Jamani, wauaji ambao wamepanga kumuua Tundu Lissu gerezani wanaenda kufanyia kikao Arusha kwa Paul Makonda. Anaitwa Elizabeth Mbezi. Anayemjua huyo Elizabeth Mbezi, tafadhali uje unipe taarifa zake. Wanaenda kupata maelekezo Arusha kwa Paul Makonda, mauaji, na Sumai akiwepo kwenye grupu hilo. Huyo ni Elizabeth Mbezi. Wametumwa na mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza unatuma watu waende mipango yote kwa ajili ya kumuua Tundu Lissu akiwa gerezani. Na mtu mwingine anaitwa Jeremia Katungu. Jeremia Katungu anaenda kwenye hicho kikao Arusha cha kufanya mauaji kwa Tundu Lissu, jinsi ya kumuua Tundu Lissu. Na mwingine anaitwa Frederick Chilukutu. Wote hao wana vikao Arusha. Anaitwa Frederick Chilukutu. Wote wanaenda Arusha kwenye kwa ajili ya kufikiria jinsi ya kumuua Tundu Lissu akiwa pale pale gerezani. Ndugu wa Tanganyika, bado kazi tunayo. Japokuwa Mwenyezi Mungu wanachokifanya gizani, Mwenyezi Mungu anaketa kwenye nuru. Nikiwaambia Watanganyika, mnishike vizuri, mnishike vizuri sana sana sana. Wana kikao wapi? Arusha. Na wametumwa na mkuu wa magereza. Mkuu wa magereza unamtuma Elizabeth Mbezi kwenda Arusha kwenye kikao kwa ajili wakae kikao kwa ajili ya jinsi ya kumuua Tundu Lissu. Na huyu anaitwa Jeremia Katungu. Hawa wote ni wahusika watakao kuwa kwenye mahusika kumuua Tundu Lissu, kuchukua maelekezo. Mwingine anaitwa Frederick Chilukutu. Frederick Chilukutu kweli. Wote mnaenda Arusha kwenye vikao kwa Paul Makonda. Acheni hizo. Kwa nini msio kwenye vikao nyewe ambao umeua watu wakina Paul Makonda, wakina Samia? Mbona nani Tundu Lissu hajaua kitu chochote? Hata Mende hajaua. Samia ameua maraki mamilioni ya watu. Na bado mnatunga mbinu za kwenda kumuua nani Tundu Lissu. Leo mnasema kwamba tucheze na mitandao ya chote, tuzidi kuzima zima minani Instagram, siwepo hapa, siwepo hapa, siwepo, information zetu zinatoka. Ngoja niwaambieni, nitafungua mitandao. Nimeshafungua akaunti zangu 111, that is what it is, lakini I'm still there. Na nitawanyia na nitawapa kwa mujibu wenu wa mauaji, lazima yakomeshwe. Lakini 9-10 bomu lenu Paul Makonda, usenge na upumbavu unavyofikiria, bomu lenu liko pale pale. Jamani, kuna Watanzania 15 wako ughaibuni wanamfuatilia kakake na Polepole, Humphrey Polepole. Wapo 15, na anayeendesha hili genge ni mwanamke anajiita Sega Igenge. Huyu ni mwanamke, hili ni jina lake fake, sio jina lake original. Anajiita Sega Igenge. Sasa basi wako 15, leo wamekutana naye uso kwa uso, wamekimbia ugaibuni huko. Jana walimuona wakakimbia, leo wamekutana naye asubuhi wamekimbia. Na wengine wako Sweden. Sweden, ubalozi wa Sweden wa Tanzania. Ngojeni niwaambieni nyie, mnavyofuatilia kakake na Polepole huko ugaibuni, taarifa zenu zote zimeshapelekwa polisi na mmejifanya mnaingia kule ugaibuni kwa kujifanya mmeenda kwa tourism, kwamba utalii, mmeenda kutalii. Toka lini Mtanganyika kaenda kutalii? Samia kitu nachokifanya kina Abduli kitawarudia vibaya sana. Haiwezekani mko 15 mnamfuatilia Humphrey Polepole kakake na Polepole, mnamfuatilia Tino kakake na Polepole, mnamfuatilia kakake na Polepole ugaibuni. Na wengine leo asubuhi mmekutana naye mmekimbia wenyewe, mmekimbia. Kwa nini mmekimbia? Kama sio watu wa shenzi, kwa nini mmekimbia?
Mnamfuatilia, ndio tunajua mko 15. Sasa basi, hilo genge lenu la wahuni, taarifa zimeshatolewa polisi, taarifa zimeshatolewa polisi, na ni zenu zitawekwa weusi, hakuna kuingia Ulaya. Maana mmeenda kwa nia ya kumzuru kakake na Polepole. Mshindwe, mshindwe, mshindwe katika jina la Yesu. Na mnatafuta kama kuna watu ambao kwa karibu yake mnaoweza kumfahamu ili wazidi kuwapa information zake. Acheni mara moja. Wewe unayejiita Sega, Sega Igenge ni mwanamke. Kuna jina la mwanamke lilikuwa Sega Igenge, jina fake, na ni majina yote ambayo amesajili mpaka kwenye namba zake za simu kwa kila sehemu. Amejiita nani? Sega Igenge. Igenge maana yake ni genge la wahuni, ndio maana yake. Sasa basi, kuna wengine wako Sweden, ubalozi wa Tanzania wa Sweden wako pale. Ngojeni niwaambieni, kumfuatilia kakake na Polepole ugaibuni, mmeakanyaga. Nitakuja niwaanike wote, nitakuja niwaanike wote mtandaoni wote 15. Samia, kitendo mnachokifanya cha kipumbavu Abduli, acheni mara moja, acheni mara moja, kitawagharimu, kitawagharimu. Na nyewe mnaojienda ugaibuni, mnadanganya mmeenda kwa ajili ya kutalii, mnaenda kufuatilia kakake na Polepole, mmekwisha. Ulaya hawana mambo hayo. Ndugu zanguni, mtabamiwa, hakuna kuingia tena Ulaya, nchi yoyote ya Ulaya. Maana nia yenu ni ya kumzuru, nia yenu ni kumzuru, mmeambiwa kabisa. Mkamalize ugaibuni. Sasa mtamalizwa nyewe huko ugaibuni, washenzi wakubwa kabisa. Tena mwanamke kabisa unaendesha genge bila aibu, bila aibu usoni. Yatawarudia, ngojeni muone bala lake. Washenzi wakubwa kabisa nyie, pumbavu. Kwa nini Samia umemkamata nesi anaitwa Elliot? Kwa sababu unasema kwamba kaniletea information kuhusu huyo mtoto wenu ambao mmemtengenezea drama. Drama zikatokea mdomoni. Mmemtengenezea drama wenyewe kudanganyisha jamii na kipindi cha Ramadhani kwamba mtoto ameokotwa, na wakati mtoto ni wa Aisha Suluhu, Aisha Suluhu. Mtoto ni wa Aisha Suluhu, mkaja mkadanganya. Sasa kwa nini umemkamata Elliot na kumweka ndani kizuizini kwamba ndiye ameniletea mimi Rachel Dangwa information kama mwanaharakati kwenda kutangaza mtandaoni? Kwanza Samia, una laana kubwa sana. Huyo Elliot mimi simjui, na unamhisije kwamba yeye ndo kaniletea information? Ndio maana nawaambia kinga ni bora kuliko tiba. Kosa vyote usikose akili kichwani. Unamkamata mtu, unaanza kumfunga mtoto wa watu na ni nesi, anahitaji kutibu watu hospitali, anaitwa Elliot. Umemfunga ndiyo kwamba yeye ndo katuletea taarifa hizo. Drama za kiboya isingetakiwa. Hutakiwi kujisafisha kupitia mtoto ambaye ni maraika. Mganga wa kienyeji kakudanganya Samia. Wewe hakuna mtu unaweza kujisafisha kakuelewa. Ukitaka ujisafishe, fufua maiti ulizowaua, ukatoa utumbo, ukakata mashingo, wafufue wale watoto, uwalete duniani, wakabidhi watoto kwa mama zao na baba zao. Achilie watoto wa watu uliowafunga kwa kuwapa kesi za uhaini ambazo hazipo, na wakati wewe ndio muuaji na wewe ndio muhaini. Samia Suluhu Hassan na Kikwete, Jakaya Mrisho Kikwete. Leo umemshika huyo dada Elliot, umemkamata, umemweka ndani kwamba ndio kaniletea mimi information zako. Una akili zinakuhusu huyo mtoto? Huyo mtoto umejifanya mnampa kabisa na jina la Samia, jina la laana. Ukajua watu watalipenda jina la laana, jina la mkosi, jina limejaa damu, jinamizi, yani jina la mkosi. Unaenda kumtwisha mtoto mdogo, na huyo mtoto si mkombe cha Ikulu. Imekuwaje tena mtengenezee drama? Mtoto alikuwa na amani, mtoto umeshampa mikosi, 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 bara. Unamtengenezea laana tena kipindi cha Ramadhani, malaika wa Mungu. Unamtengenezea laana kipindi cha Ramadhani hiki, na unadanganya Waislamu wenzio na Wakristo kabisa na wapagani, kuwaaminisha kwamba mtoto ameokotwa. Sasa je, huyo Elliot kwa nini umemfunga?
Kwa nini umefunga Elieti Samia? Unaona ulivyo kichaa, hakuna utakalolifanya lisijulikane na mimi Rachel Dangwa nisilijue. Halipo, hata uende wapi. Hata uende wapi Samia, nakwambia halipo. Abduli, acheni Sumai drama zenu za kiboya, acheni kabisa.